Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Tumaini Jipya. Ni kipindi kinachoendelea kutupa matumaini sisi ya kuendelea kuishi, tukiendelea kukumbushana namna gani basi tunatakiwa kuyaishi na kuyaenzi maadili yetu, hususan maadili ya Kitanzania. Karibu sana mtazamaji, tuweze kufahamishana mengi kuhusiana na swala zima la maadili. Ndani ya studio kama ilivyo kawaida, siko peke yangu, ninaye mama
Anita Mtasiwa Kihwele.
mzazi na mlezi, anaendelea kutufundisha masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu, lakini pia hayuko peke yake.
Mimi ni Semeni Lukaga, msaikolojia, mtaalamu wa masuala ya afya ya akili, mkufunzi, mnasihi au wengi wanapenda kuita mshauri.
Okay.
Yeah.
Na mtazamaji, kwa kipindi kilichopita tulitazamia vichocheo vya uvunjifu wa maadili ambapo tulitazama neno moja linaitwa show off ama kujionyesha. Tulipata kuzungumza ama kulifafanua neno hili kwa upana zaidi, lakini pia neno haraka pia nalo limeonekana kuwa ni kichocheo cha uvunjifu wa maadili, na tulimalizia na neno wivu nalo lilionekana kama kichocheo cha uvunjifu wa maadili. Mimi ni Mary binti wa Yuda na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, tuendelee na vichocheo vingine vya uvunjifu wa maadili, hususan maadili yetu ya Kitanzania. Moja kwa moja tunaanza na neno ubinafsi, unaonekana nao kama kichocheo cha uvunjifu wa maadili. Karibu mama.
Asante sana. Naiangalia ubinafsi. Ubinafsi ni shida kubwa duniani, yani ulimwenguni kote. Ubinafsi. Kwa hiyo kwa binadamu kuna vitu ambavyo vinavyokusanyika afu vinamkuta mtu ili kusudi vimweke sawa kuhusu hili tatizo kubwa la ubinafsi. Kwanza imani, imani alionayo mtu, matumaini alionayo kwa maisha yake ya baadaye, mapendo alionayo kwa jamii, uvumilivu anaoweza kuwavumilia wengine, subira anavyoweza kusubiri, kwa sababu unaweza kawa na uvumilivu lakini ukawa huna ule moyo wa subira.
Okay.
Uwajibikaji, subira unakuwa uwajibikaji, alafu udumivu katika sala. Naposema sala, mtu yoyote awaye yoyote, yani hofu ya Mungu na asali akiwa anajua kusali maana yake nini, kunaendana na matendo. Udumivu katika sala na usikivu, usikivu wa kweli, sio usikivu wa picha tu ya kuonekana nje kama vile mtulivu, kama vile msikivu, wakati umejaa ubishi ndani ya nafsi yako. Nafsi. Majitoleo kwa wengine duniani, yaani kwamba mimi nisiwe wa kwanza, nipende nafsi nyingine niiangalie, na nyingine na nyingine, na mwisho wengine kwanza, mimi hata niwe wa mwisho.
Okay.
Alafu kujisadaka. Hiki kitu nachokiongea, huu mfululizo wa hizi sifa nilizoziongea, ukizifanyia kazi kwa dhati, zitoke ndani ya moyo wako, ukiliangalia neno ubinafsi halitakukuta hata siku moja.
Okay.
Likikukuta swala la ubinafsi kwamba mimi kwanza, wengine baadaye, na hata kama isipofika kwa wengine ni shauri yao, na hata kama ikija ikiwaua wamwage damu ni shauri yao, mimi hainihusu. Sifa zote hizi 10 nilizozitaja hazitakuhusu. Na katika maisha yako kama unajua kuna Mungu atakuangalia wewe katika ule upande wa ubinafsi kwamba umevunja yote hayo kwa kujifikiria wewe.
Yeah.
Wewe kwanza, wengine baadaye, hata kama wasipokuja kuwepo, hata kama wataungua moto au watafanyeje baadaye.
No.
Kwa mfano tu, anakuwa mchungaji Mchungaji au mtu yeyote mcha Mungu au ustadhi au padri au nani, kwamba roho za watu kwanza, mimi niwe wa mwisho. Atakimbia kwenda kutoa huduma za kiroho, kwenda kuwaombea, kwenda kuwapa matumaini, kwenda kuwaonyesha kwamba bado wana nafasi hapa duniani. Tumeangalia vile viuvunjifu vya maadili kuhusu haraka, kuhusu kuwa na haraka kwa mfano, kutaka sifa, kutaka show off. Yaani yeye ni hata nisipoonekana, hata watangulie wenzangu, mimi niwe wa mwisho, au nitangulie nikasafishe wenzangu waje watembee katika njia ambayo inawaelekeza kule kuzuri. Kwa mfano katika Wakatoliki kuna yule Yohani Mbatizaji. Akasema kabisa, mimi niko kutanguliza njia, kuwaelekeza vizuri, lakini atakapokuja mwenyewe inabidi mimi nishuke, yeye apande. Si moyo wa kawaida.
Ndio.
Ukiangalia na kwa sasa hivi si moyo wa kawaida. Maadili yameshakufa kabisa, imani hakuna, matumaini hakuna. Mtu anafanya kitu utafikia anakufa leo, sijui, sielewi. Mapendo hakuna, anajipenda mwenyewe au anapenda watu ambao yani anahusiana nao kwa namna moja au nyingine, kabila fulani au nini, au labda matajiri au wasomi au watu wa mkoa fulani, yani hivyo, kundi fulani, kundi langu kwanza, wengine baadaye. Hata jamani, jamani mtu angalie angalie, shauri yenu bwana, aliyewahi kawahi, usione labda wivu au usiniangalie kwa jicho baya. Watu wengine nini, kila saa mtu binafsi anatafsiri, yani watu wakilalamika kwa mfano, wivu tu, wivu tu, wanasema wivu, lakini wakati unakosolewa kwamba umebeba ubinafsi. Kwa hiyo wewe kutwa upanga hautaacha kukutembelea kwako.
Haya, asante mama.
Kwa hiyo hayo, huo uvunjifu wa maadili nao uzungumza hapa, ubinafsi ndio umejikita katika hali kama hiyo. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa vema. Haya, nageukia kwako mwanasaikolojia Semeni Lukaga. Mama ameeleza kwa kina zaidi, lakini kwa upande wako, Kwa namna gani huu ubinafsi unaonekana kwa kichocheo cha uvunjifu wa maadili?
Naam. Okay, kwanza nimpongeze mama, kazungumza vitu vikubwa sana.
Vingi sana
na ni vingi vikubwa na vipo vinaishi ndani ya mioyo ya watu wenye ubinafsi. Lakini kinyume chake usipoviisha au ukiishi kwa namna ambavyo ametoa maoni, ni kwamba utakuwa kwenye njia nyoofu. Sasa mimi nianzie tu hapa kwenye malezi. Ubinafsi sio kuna baadhi ya hulka ambazo mtu anazaliwa nazo, ndani yake kuna ubinafsi. Kwa mfano, lakini ni hulka ambazo tayari mtu anakuwa ana tatizo la kisaikolojia. Kwa mfano narcissistic personality disorder. Ile ni watu wenye majivuno.
Mwanasaikolojia.
Naam.
Ubinafsi pia ni tatizo la afya ya akili.
Yes, kuna sehemu baadhi ya kama ni hulka, sio tabia. Kama ni hulka kuna shida inakuwa, ndio maana inaitwa disorder, ambayo tuna ndio huo ubinafsi, ndio hii tunaita yani mtu majivuno. Umeona kuna namna mtu binafsi na majivuno huwa vipishani. Kwa hiyo anaweza akawa amezaliwa na hiyo narcissistic personality disorder ambayo ndio tunasema majivuno na au ambayo inabeba pia na huo binafsi, au anaweza kuwa amezaliwa vizuri tu na huruka yake safi, hana shida hiyo, lakini malezi ile kumpraise mtoto ule ubinafsi ukamjenga yeye, kama mama alivyokuwa anasema, kwanza kutanguliza yeye, anajitanguliza yeye kabla ya watu wengine. Kwa sababu hata kwenye familia utakuta labda ni mtoto pendwa sana kwenye familia, lakini sasa matokeo ya yeye kupendwa yanakuja kumfanya kuwa mtu ambaye hafai katika maadili, kwa sababu atajipendelea kila kitu. Ataamini kwamba kila jambo analosema yeye ya mtoto, hicho cha mtoto, hiki nini cha mtoto, mtoto kwanza, mtoto mwanzeni kumpa mtoto kwanza. Kwa hiyo anakuwa anaamini kwamba katika taswira yake na picha yake kisaikolojia, kiakili, Anakuwa anameza zile kwamba kumbe mimi kwanza. Haangalii kwamba kwa sababu ni mtoto kwa wakati huo, lakini anaamini yeye ndiye anayefaa kuwa wa kwanza kupata kitu. Kwa hiyo unakuta pale familia wanampraise, wanakuwa wanampraise, yani ni kama wana mnanili wa, yani yeye ndo yeye, sijui natumia Kiswahili gani, Kwa hiyo mtoto akitoka pale lazima aishi na vile vitu ambavyo amelelewa navyo.
Wanamtukuza.
Ndo maana unakuta wanapata tabu sana, kwa mfano akienda maeneo ambayo ni ya ugenini au maeneo ambayo hawamfahamu au maeneo ambayo wanaamini kwamba hafai kudekezwa, ataishi kwa shida, atahangaika. Tumepata kesi nyingi mashuleni, watoto wanalalamika, mimi ile shule siipendi. Kwa sababu gani? Anasema kwanza pale wanafunzi wenzangu mimi naona kama yani wengine wanachukua vitu vyangu tu, yani mtu anafika tu anachukua kitu changu na nini, nikiwaambia mwalimu, nikimshtakia hanisaidii. Mtoto anakataa shule kwa sababu tu yani yeye cha kwake chake, hataki kushirikiana na wengine. Sasa malezi hayo yanakuja kufanya huyu hata akikua akapata nafasi yeyote, iwe kwenye huduma hizi za kawaida shuleni au labda kwenye sekta za dini au kwenye siasa, kwenye eneo lolote la uchumi, kwenye biashara, kwenye nini, lazima atatengeneza hali ya ubinafsi kwa wenzake, kwa sababu ndicho kitu alichokuwa nacho. Lakini hata hii ambayo nimesema hii narcissistic personality disorder ambayo ni disorder kweli, yaani mtu kaama kutoka kwenye ile hali ya kawaida amechepuka kwenye maadili kupitia ugonjwa. Ile ni hali ya ugonjwa kabisa ambayo tunasema kisaikolojia. Hawa watu wanakuwa ni watu ambao mimi wa kwanza, alafu akishapata hicho ambacho kazurumu au hicho ambacho kakipata kwa ajili ya huo ubinafsi Kinyume na utaratibu, tena anaweza kuwa anajigambia kile kitu, yani anajigamba kwa kile kitu.
Ama kinyume na utaratibu.
Mimi uniwezi, mimi naweza kufanya hili na wewe ukashindwa, mimi naweza kupata hili na wewe ukashindwa. Na akiona kama mnaenda sehemu moja, kuna namna yote anaweza hata akakudhuru ili tu wewe usifanikiwe, yeye ndo afanikiwe. Kwa hiyo ipo mara mbili kwamba ubinafsi unaweza kuwa ni aina fulani ya ugonjwa au changamoto ya afya ya akili ambayo mtu kazaliwa nayo kutoka kwenye huruka yeyote kati ya huruka nne ambazo ndo kubwa, lakini inaweza kuwa imetokana na malezi ambayo si sawa. Yaani muda wote mtoto fulani, watoto wako wengi, nyinyi mmoja ndiye mnayeshughulika naye tu. Yaani ikija hata kama una nguo za kuwanunulia wote, bora uache usubiri siku ukipata hela wanunulie wote kuliko huyu kwanza. Ikija zawadi ya pipi, huyo kwanza. Ikija baba, ukija na nini, huyo kwanza. Yaani kuna namna hata hao watoto wengine unawajengea kwamba aha, hayo kumbe ndo maisha. Kuna namna unawaathiri kisaikolojia na wanaathirika kwenye afya ya akili, na hata huyo unakuwa unampa zoezi kubwa sana baya la kwenda kuishi na watu huko ukubwani. Na ndiyo maana hata hizi mada zipo, atahangaika sana.
Haya. Kabla hatujakwenda mapumziko, labda ungetuambia una tiba au binafsi?
Ubinafsi wa tabia una tiba. Tiba yake ni nyepesi tu, ni mazungumzo. Kuna ile behavioral therapy, unamfanyia counseling au ushauri wa kubadilisha tabia. Lakini kwenye hii narcissistic personality disorder ambayo tunasema ni kama majivuno, kama mtu keshazaliwa nayo, mara nyingi tiba yake inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini anaweza akawa trained. Tuna kitu tunaita conditioning, yani mnamcondition au sijui kuna namna mnamzoeza katika zile tabia ambazo anaonyesha, kwa sababu sio kwamba atakuwa anaonyesha kila tabia iko hivyo. Kwa hiyo kuna namna pia tiba zipo of course. Na kwetu huku watu wachangamkie tiba, saikolojia ipo sasa hivi. Watu wapate matibabu kwa sababu hizi shida zipo nyingi sana kwenye jamii yetu.
Na mtazamaji unatazama Tumaini Jipya, kipindi hewani, na tunatazamia vichocheo vya uvunjifu wa maadili, na tumeanza na kichocheo kimoja, ubinafsi. Tunakwenda mapumziko, tukirejea tunavyo vichocheo vingine ambavyo tutaendelea kuvijadili. Baki nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mtazamaji, tumerejea tena. Kama ndo kwanza unaungana nasi, unatazama Tumaini TV na kipindi hewani ni Tumaini Jipya. Tunaendelea kukumbushana masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu, lengo ikiwa ni kujenga maadili yetu, hususan maadili ya Kitanzania nyumbani, katika jamii zetu, mahali pa kazi na popote pale. Na tunatazamia vichocheo vya uvunjifu wa maadili. Tumetoka kutazamia kichocheo cha ubinafsi na tukapata tiba kabisa kwamba ubinafsi una tiba kutoka kwake mwanasaikolojia Semeni Lukaga. Lakini mama yangu Mama Anita Mtasiwa Kiwele naye anasema anayo tiba ya ubinafsi. Basi ni vyema mama ukatujuza na ukamjuza mtazamaji tiba ya ubinafsi.
Basi watazamaji wa television Tumaini, mimi katika maisha yangu nimekuta kuna tiba ya ubinafsi. Kuna tiba ya ubinafsi. Moja, kuto kumwogopa mtu mbinafsi.
Kuto kumwogopa mtu mbinafsi. Kwa namna gani mama?
Unamwambia ni mbinafsi kwa kiwango gani na kwa lipi, na kuwa na mifano yake kamili.
Okay.
Si ubinafsi unajua unaleta na udhulumaji.
Yeah.
Aambiwe whoever na kwa namna yoyote na ngazi yoyote kwamba wewe ni mdhulumaji, wewe ni mwizi, wewe ni mwongo. Hakika nakwambia mwanahabari na mwanasaikolojia hapa, tunafikia mahali pabaya. Hii inaongelea katika kitu kama vile corporate stage, yani katika hatua ya juu inayoshirikisha watu wengi, ubinafsi ambao una madhara kwa wengi, una madhara kwa jamii. Watu wa namna hiyo wanaeleweka na wanafanya ubinafsi vipi? Wanaeleweka, lakini wanabembelezwa, wanaogopwa, wananyamaziwa, wanaendekezwa. Na ukitaka ujue mtu binafsi analazimisha. Kwa mfano, mtu anaweza kataka nafasi fulani akaendeleze ubinafsi wake na wale wanaomfuatia, labda kundi lao au kabila yao au kitu fulani. Nachukia hiki kitu. Mimi kama mlezi nachukia hiki kitu.
Haya.
Na samaki mkunje angali mbichi.
Angali mbichi,
Sasa wale wameshafikia ni samaki wakavu, wameshakuwa wakubwa, wameshakuwa wakavu, hawavunjiki.
hawezi kukunjika.
Lakini bado tuna makosa sisi wenyewe jamii. Mnajua wazi kabisa. Lakini ile tatizo lile la kutaka vitu vya haraka haraka, vya rahisi rahisi, vya kuto kuvihangaikia, unazibwa macho, unafungwa mdomo, huwezi ukachukua hatua ya kuondokana na watu wa aina hiyo wanaoachia kizazi mpaka kizazi.
Okay.
Hiyo inakuwa inarithiwa kizazi mpaka kizazi.
Nafikiri pia kama sheria nayo ni tiba. Kwa sababu ile tunayoita behavioral therapy, yani unamshauri mtu kwa kubadilisha tabia.
Ni tiba, taratibu kamili,
Kuna namna unaweza ndio maana tulikuwa tunasema hata kwenye jela huku ambako watu wanapelekwa kisheria na nini, mtu anapokuwa amefungwa kafanya kosa mtaani, kwa mfano la udhulumati ule, kafanya kosa mtaani, amefungwa tu, anajua kosa langu ni nimedhulumu, lakini kule apewi counseling, Anachopewa ni adhabu tu ambazo zitafanya ajutie na nini, lakini anaweza akatoka kule, tumesikia watu akirudi mtaani anarudia kosa lile lile.
Aache.
Kwa hiyo hata pia ilitakiwa wanasaikolojia wawepo hayo maeneo, kwamba kwa sababu kaingia huku kwa tatizo hili, wakati anakuwa trained kuzoea ile tabia ambayo inatakiwa, wakati huo pia anafuliwa katika fikira zake kwamba asibebe hayo mawazo tena kurudi nayo mtaani, kwa sababu ni hatari katika maisha yake. Kwa hiyo pia hata sheria yenyewe Inasaidia nayo pia ni tiba, ila ikiendana sasa na hizi nyanja nyingine kama ushauri na kadhalika.
Inasaidia.
Na mtazamaji unatazama Tumaini Jipya na tumeangalia tiba ya ubinafsi kutoka kwake Mama Mtasiwa, lakini mwanasaikolojia Semeni Lukaga. Wakati huu tunakwenda kwenye kichocheo kingine cha uvunjifu wa maadili ambacho ni ucheleweshaji wa haki. Hii imekaa vipi Mama Mtasiwa?
Yaani ndo hapo nilikuwa nafikiria kwamba ucheleweshaji wa haki au ucheleweshaji wa jambo lolote ilinaleta kuto kutenda haki kwa mtu mwingine. Unakuwa humtendei haki. Inaweza ikawa ni kitu cha kila siku. Wakati huo sisi tumeshafikia kuwa mabosi bosi. Mpaka siku moja dereva moja akasema, mama, huwa unashuka tu taratibu kwenye ngazi, utakuja kuanguka umie.
Utaanguka uvunjike mguu.
Yaani sipendi ile dereva kishafika, labda amezunguka hivi raundi, amesimama pale, basi wewe mara useme ufanye nini, fulani nini kilezefe fulani hivi,
Utajizungusha.
Una haraka na masuala ya watu.
kizembezembe, mara umeshika simu uko nje ya gari na nini. Be punctual. Penda, jipende mwenyewe na wapende wengine kwa kutunza muda.
Wengine.
Kuingia mapema kwenye gari kwa muda ili kusudi yule dereva aondoke, umpe nafasi ya kuweza kupisha njiani nini. Wakati mwingine unajichelewesha mwenyewe, afu unamwambia dereva, hey, imebaki dakika 10. Si unajua imebaki dakika 10.
Chepuka, chepuka, pita pembeni.
Nani hivi nini? Mwisho ndio kupataga ajali.
Yeah.
Unaona, haraka haraka haina baraka.
Baraka.
Jipe mwenyewe muda, tenda haki, wahi, watendee haki na wale wanaokusubiri.
Okay.
Process katika procedures za kuja kumpa mtu haki yake, labda kumpa malipo yake. Mwambie mtu Mary Yuda, hey, ulienda safari, nataka 1 2 3, kesho asubuhi vinifikie mezani. Alete yale maresiti, alete kama kuna keshi imebaki, alete kadi kama kuna kitu alituma kununua au nini. Akishakiweka pale vizuri, intact document vizuri kwenye file, kagua haraka unavyoviangalia amount nini, verify haraka, ujue hiki kitu kuna mtu anakisubiri.
Yeah.
Peleka kwenye process. Saa 6 anakuja mtu anakuta kama ni cheki imetoka, una sign to dispatch. Ni kitu kinakuletea baraka hata wewe mwenyewe kwenye maisha.
Amen.
Kila mtu akiwa anachungulia ndio, fulani atatuchelewesha, fulani atachelewesha, wangemuita fulani yupo sharp. Yaani sasa jamii inawajaji, jamii inawapanga, jamii inawajua, na kuwaassess na kuamua kwamba hivi wangepangwa hivi ingefaa sana, wangepangwa hawa hivi ingefaa sana.
Yeah.
Sasa pia nashauri hata huko kwenye maofisi, ofisi sasa za huduma, huduma za sheria, huduma za benki, huduma za nini, wakati mwingine wao wanatuma watu wa research au wapelelezi pale around tu, around benki nini, utasikia tu comment. Sasa kutokana na zile comment kwa mwezi zikiwa zinatolewa, basi wao wanafanya reshuffle. Reshuffle. Mwisho mnakuja kupata watu safi, timu safi ya kukaa front desk au ya kukaa kwenye malipo au ya kukaa wapi, kuliko kuweka garbage in, yani garbage out.
Napata ulinganifu. Naam.
Mwisho watu hata hiyo benki mnaweza mkashangaa wateja wamewahama wote wanaenda benki nyingine, au wateja wamehama wanaenda kwenye sehemu nyingine, kwenye mafao. Mafao yanaweza kuja kuanzishwa hata na nani yoyote, wanaenda sehemu nyingine, taasisi fulani nzuri bwana. Yaani wakikwambia kesho ni kesho saa 8, unafanya shughuli zako, kesho saa 8 ukienda unafika pale dirishani fulani, nani Meriuda, cheki yako hii hapa, unasaini unaondoka.
We, nitamani kama uwe na cheki yangu hapo unipe.
Na mtazamaji, ni Mama Anita Mtasiwa Kiwele akiendelea kudadavua ama kutuelimisha zaidi kuhusiana na kichocheo hiki cha uvunjifu wa maadili cha ucheleweshaji wa haki. Sasa nageukia kwake mwanasaikolojia Semeni Lukaga.
Naam, asante.
Unalizungumziaje hili hususan kisaikolojia?
Kisaikolojia, kwanza kujua tu kwamba nina haki sehemu inakuwa ni kitu ambacho ni tofauti na kujua kwamba ile haki imecheleweshwa. Hatawaza tu kwamba haki imecheleweshwa, atawaza pia pengine mpaka sasa hivi hana haki pale. Kwa hiyo ile kichwani kwenye akili itatengeneza negativity, itatengeneza fikira hasi kwamba kama hamna mategemeo au haki yangu imecheleweshwa, nifanye nini wakati mimi nilikuwa nahitaji muda huu? Kwa hiyo nifanye nini? Inakuja, ana uwezo gani akijipima na yule mtu ambaye amemnyima haki yake? Ana uwezo gani wa kumkabili yule ambaye amechelewesha haki yake? Ana nini cha kufanya? Atumie njia gani ili aweze kupata haki yake kwa haraka? Sasa bahati mbaya inakuja kwamba kama ana uwezo wowote, na hii inatokea watu wengi sana ambao wana uwezo mdogo au hawawezi kabisa kufuatilia haki zao kwa muda, wanakuwa na maumivu makali, wanaumia na kadhalika. Kwa mfano, nitolee tu mfano. Kuna kesi ambazo zimekuwa zikiripotiwa za wanaosubiri mafao yao, haijalishi ni wapi, iwe kampuni iwe wapi, popote. Kuna baadhi ya watu wameugua magonjwa ya presha au na ambayo inatokana pengine na msongo wa mawazo, kwa sababu kuna presha ambazo zinaletelezwa na msongo wa mawazo. Mtu amefanya kazi zake muda mrefu, anasubiri, anasubiri, haki inacheleweshwa, anasubiri, sasa anaanza kudevelop msongo wa mawazo, mwisho wa siku anapata shida ya afya ya mwili inampelekea mpaka umauti, na unakuta ile haki yake bado haijaletwa. Kwa hiyo linabaki tena zoezi la watu wengine tena kuanza kushughulika pale. Nao unafikiri kwa watu wanao document wataanza kusema huyu anayefuatilia sio muhusika. Kwa hiyo kuna namna tena hatua nyingine mtaanza kufuatilia, unashangaa mafao yanafuatiliwa ndani ya miaka 10. Kwa hiyo kuchelewesha haki ya mtu inaweza kuathiri pakubwa, ikiwemo ni katika afya yake ya akili, lakini pia ikapelekea kuathirika kimwili, lakini pia uathiri mahusiano na ujenga chuki mbaya katika akili za watu, katika vichwa vya watu, pengine hata kuweza wengine wenye uwezo kufanya visasi. Unakuta unapata matukio ambayo unashangaa hii ilikuwaje, kumbe mtu kacheleweshewa haki yake na vitu kama hivi.
Okay.
Naam.
Naam, mtazamaji, natamani tuendelee, bado vichocheo tunavyo vingi, na bila shaka utaendelea kutufuatilia kupitia Tumaini TV. Mimi niwashukuru sana Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Asante sana mama, Mungu akubariki. Bila kumsahau mwanasaikolojia Semeni Lukaga, the counselor.
The counselor. Ya, kwa sasa nina ofisi Tabata Barakuda.
We.
Lakini pia kwa mawasiliano unaweza ukanipata kwa 0676 63 71 58. Karibuni sana pale, unafika unakaa, tunazungumza, unatoka pale ni mpya kabisa.
We, nitakuja.
Ya. Karibu sana.
Kwako mama, nitaenda mimi.
Kwenye Kabisa, safi.
Au unataka kunisindikiza? Nisindikize tu.
Nishakwambia mimi wewe utanitaarifu matokeo, utajua tu.
Naam.
Nambari yako mama?
Namba yangu 0758 739 500.
Haya, mtazamaji, shukrani kwa muda wako, asante kwa kutazama Tumaini Jipya. Vichocheo tulivyovitazamia leo ni ubinafsi na ucheleweshaji wa haki. Bado tunavyo vichocheo vingine ambavyo tutaviangazia tena katika kipindi kijacho. Naitwa Mary binti wa Yuda, kwa niaba ya mwenzangu Simon Peter, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Asante na Mungu akubariki.